Mechi imeweza kumalizika kwa Taifa Stars kuweza kupokea kichapo cha goli 2-0. Goli la kwanza likifungwa kipindi cha kwanza, alafu goli la pili likiweza kufungwa katika kipindi cha pili. Mchezo ulikuwa ni mzuri sana, lakini Taifa Stars wameonyesha makosa mengi sana katika mchezo huu hapa ambayo kocha anapaswa kuyafanyia masahisho. Mbwana Samatta design kama alikuwa hayupo uwanjani. Hizi hapa ni prediction nyingi sana ambazo watu waliweza kuzitoa kwamba Taifa Stars wanaweza kupigwa goli 3, lakini angalau wameweza kupata kichapo cha goli 2-0. Mechi ya pili wanakutana na Uganda sasa, ambapo Taifa Stars wanakuwa na kibarua kingine tena cha kuweza kuwaonyesha Watanzania kwamba wataweza kuendelea kwenye mashindano au watapoteza michezo yote ambayo ni katika kundi lao, kwa sababu kuna Kenya, Uganda pamoja na Senegal alafu na Tanzania. Lakini mchezo ulikuwa ndio kama hivyo ambavyo nimekuambia. Nataka uniambie na wewe hapo chini kwenye sehemu ya comment kwa mchezo ambao wameweza kuonyesha Taifa Stars leo. Je, kuna matumaini yoyote katika michuano hii ya AFCON 2019 Taifa Stars kuweza kuendelea au ndo safari yao inaweza ikaishia hapo, yani katika hatua ya makundi tu? Dondosha komenti yako hapo chini uniambie maoni yako, alafu utakuwa umetisha sana kama ukibonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe na kutana notification ili kuwa wa kwanza zaidi kuhabarika na habari zote ambazo sisi zinatufikia.